Siku hii ya leo hapa tulikuwa na public lecture. IFM kama taasisi ya elimu ya juu, mojawapo ya majukumu yetu ni kutoa elimu. Na katika kutoa elimu tunatoa kwa njia mbalimbali. Kuna hizi za darasani ambazo tunafundisha, lakini kuna hizi ambazo tunaalika na watu wengine kama hii ya leo, hasa tunapokuwa na wataalamu ambao tunafikiri wana uzoefu, wanaweza kutoa zaidi ujuzi wao na uzoefu wao katika kuboresha mazingira yetu hapa. Sasa leo tulikuwa na Professor Niels Hemen kutoka Groningen University. Ni visiting professor, ni walimu ambao wanakuja kwa muda, na kuja kwake kunatokana na mashirikiano ambayo tunayo na chuo kile cha Groningen ambacho kiko Uholanzi. Alizungumzia kuhusu bodi inawezaje kutengenezwa ifanye kazi vizuri, na topiki hizi za bodi ni muhimu sana kwa sababu kama ambavyo tunaona matatizo mengi yanajitokeza na yanagunduliwa yamejitokeza, mambo yameshaharibika.
Leo tumekuwa na public lecture au muadhara wa jumla ambao kwa kweli ulikuwa unazungumzia mada muhimu sana ya jukumu na umuhimu wa bodi za taasisi mbalimbali kwenye kuhakikisha kwamba hizi taasisi zinafanya kazi kwa ufanisi, lakini pia kuepuka maanguko au anguko la taasisi hizi. Na leo mchokoza mada au presenter ambaye alikuwa anawasilisha mada ya leo kwa kweli ameibua masuala muhimu sana, hasa yani vitu gani vinafanya bodi ziwe imara na ziwezeshe performance.
And I know this perspective is based upon my experience and my research, but it is also based upon only one type of context, which is Europe, maybe North America. And I would be very interested to hear your view, the perspective from a country like Tanzania. I know that several of you actually have board positions. So you have first-hand knowledge and experience about what it is to be in a board. And so you have first-hand experience in telling me whether my story makes sense, yes or no. Because I'm going to say something about what I think is important when we talk about boards and the roles they have. So let me go to the first slide. So a typical boardroom, the boardroom where in many companies the main decisions, the most important decisions are being made. The management team is there, sitting together with the board of directors, and of course the board of directors are there to make sure that the management team makes, between brackets, the right decisions. So the board has a very important role.
Siku ya leo tulikuwa tuna public lecture ambayo ilikuwa inahusu corporate governance. Corporate governance mara nyingi ina base sana sana kwenye bodi ya wadhamini. Sana sana tunajua taasisi nyingi za serikali na za binafsi zinakuwa zina bodi. Kikubwa tulichokuja kujifunza siku ya leo inatufungua ni bodi inahusiana na nini, muunganiko wa bodi na watu gani watakaokuwepo kwenye nini, kwenye bodi. Kwa mantiki hiyo ni kwamba katika chuo chetu kuna course tofauti tofauti ambazo zinafundisha hili somo kama somo na kama somo pamoja na kama tuseme kama syllabus in short. Kwenye hasasa mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Katika hii naalika mataasisi mbalimbali na watu tofauti tofauti waweze kuwa na ile publicity ya kuweka wazi bodi inahusiana nini na bodi inajishughulisha na nini.